Mimi natamani mechi za Simba wanawake wasije. Mimi natamani mechi za Simba wadada wazuri wazuri wasije. Hawa wachezaji wana mademu zao huku. Hawa wachezaji wanacheza wanaangalia mademu zao jukwaani huku. Bado ipambania timu wanaangalia mademu zao, wanacheza kibisho, waonekana wanapendwa na mademu zao. Natamani mechi za Simba wanawake wasije. Yaani timu yetu ilipofikia wanawake wasije mechi uwanjani hapa.
Wewe umejuaje kama wachezaji wanajifanya?
Tunaona kwa sisi tunaona. Wao nadhani kwa Rais Morris Ibrahim mbaya. Wewe nijibu. Mpanzu mbaya.
Anakaa nje kwa sababu gani?
Wewe nijibu. Simba na mchezaji mbaya.
Kuna mchezaji gani Morris Abraham jamani?
Nakwambia hiki kitu. Hakuna timu inayosajili wachezaji bora kama Simba, lakini wameshuka viwango. Kwa nini?
Alikopo yani Morris Abraham
Starehe. Hakuna timu, wewe Mavaya nisikilize. Hakuna timu Tanzania iliyosajili wachezaji bora kama Simba wenye quality. Kwa nini wanacheza chini ya kiwango? Kwa sababu starehe, wanaachiwa huru, timu haina discipline, timu haina nini? Haina nidhamu. Mchezaji anafanya anachotaka yeye, anaenda kitambaa, anarudi asubuhi anakuja kucheza mpira. Umeelewa vile? Yaani viongozi wameshindwa kutengeneza discipline ndani ya timu, kuweka kiongozi wa kusimamia nidhamu, kwamba mchezaji ukichelewa kuja kambini unakula adhabu, mchezaji umecheza chini ya kiwango mshahara unashushwa. Hivyo vitu ndani ya Simba hakuna. Unaelewa vizuri? Inatakiwa uwekwe mkakati kwamba mchezaji kucheza chini ya kiwango bani. Boko ashafungiwa miezi 3, hiyo ni Boko, miezi hiyo mitatu.